Mkurugenzi huyo ameeleza hayo kisiwani Pemba akiwa katika ziara maalum ya kukagua maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na mvua pamoja na kuwapa pole wananchi. Amesema kwa mujibu wa utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa umeeleza kuwa mvua kubwa kisiwani Pemba zinatarajiwa kunyesha katika kipindi hiki, hivyo kuna haja wananchi na taasisi za serikali kuwa makini.
Elezo na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kanda ya Zanzibar kwamba mvua hizi zitashamiri kwa upande wa kisiwa cha Pemba mnamo mwezi wa Mei, na tumeshuhudia athari mbalimbali zikiwemo kudidimia kwa barabara na vile vile kukatika kwa baadhi ya barabara. Kuna barabara ya Changaweni na barabara ya Changawe. Tumeshuhudia barabara ya Changaweni pale pale ilipobomoka mwaka jana, basi tayari imedidimia tena kwa mwaka huu. Lakini vile vile kuna eneo la kwa Changawe, hapa imeonekana kwamba barabara tayari imeanza kuonyesha athari ya kukatika. Wito wetu kwa wananchi na jamii kwa ujumla, tuseme kwamba serikali inaendelea kutoa tahadhari kwa jamii kwamba mvua hizi bado zinaendelea kunyesha.
Kutokana na mvua zilizonyesha zimesababisha athari katika sekta ya miundombinu na kusababisha baadhi ya barabara ikiwemo ya Changaweni na kwa Changawe kufungwa kutokana na kukatika pamoja na kudidimia. Kwa upande wao, Injinia Hashim kutoka idara ya ujenzi na utunzaji barabara Pemba na afisa mamlaka ya usimamizi wa mazingira Bwana Abu Jafar wamesema taasisi hizo itachukua hatua stahiki ili kuepuka maafa.
Huu upande mmoja unaweza kuendelea kutumika. Nadhani katika kuendelea na juhudi, kila baada ya muda tutakuwa tunaendelea kuiangalia ili kuona kwamba bado iko salama. Tutakapoona hali ni mbaya zaidi, tutachukua hiyo hatua ya kuifunga kabisa, iwe magari yanabadilishana kati ya Chake na mkoani hapo.
Tufanye cost benefit analysis, tuone gharama ambazo watazitoa wenyewe watu wa ujenzi kwa kutengeneza kipande hichi na kipande kile kule zitakuwa kiasi gani, na gharama ya kulipa nyumba hizi tatu ili turudi kwenye njia yetu ya zamani, kwa sababu tayari tushapoteza mara ya kwanza pesa. Kwa hiyo tutaendelea kupoteza tena wakati kuna uwezekano kumbe wa kurudi kule. Kwa hiyo tukiona pesa za kulipa nyumba ni kidogo kuliko za kujenga hapa, basi tunaweza kutumia hiyo option.
Nikiripoti Subira Ahmed, ZBC.